Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa licha ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kufungiwa kutokana na ukarabati unaoendelea, kuna baadhi ya michezo ambayo itakuwa ikichezeka hapo kama michezo ya Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club na mchezo wa timu ya Tanzania Taifa Stars. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Dr. Ndumbaro amesema baadhi ya mitandao ya kijamii imekuwa ikipotosha kwamba swala hilo la uwanja kutumika ni hadi pale ukarabati utakapo. Nikinukuu kile ambacho amekisema, ukweli ni kwamba ukarabati bado unaendelea ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini hiyo haina maana ya kwamba hakuna mechi yoyote itakayochezwa katika uwanja huo. Kuna baadhi ya mechi kubwa kama ya Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans na Taifa Stars zinatakiwa zichezwe katika uwanja huu, na hayo ni maamuzi yetu tangu zamani na sio leo. Michezo kama ya Yanga pamoja na Simba huwezi kuipeleka kwenye viwanja vidogo, utaua watu, na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haipo tayari kuona hilo likitokea, alisema Dr. Ndumbaro. Tulishasema tangu hapo awali, michezo ya ligi ya mabingwa na michezo ya timu ya Tanzania Taifa Stars, uwanja pekee ambao utakuwa unatumika ni uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, na hii ni kwa sababu uwanja huu umeidhinishwa na shirikisho la mpira nchini Afrika, yani CAF. Hayo yamesemwa na Dr. Ndumbaro, waziri mwenye dhamana hii ya michezo. Amesema hawana maombi kutoka kwenye timu yoyote, lakini ni maamuzi ya wizara yake badala yake na kukaa na mara baada ya kukaa na wadau mbalimbali wa soka na wengine wakipendekeza na wengine wakikazia msisitizo kutokana huu ndio uwanja pekee uliochaguliwa na CAF, na kama tutaamua kuchagua uwanja mwingine basi itabidi CAF watume maafisa waje kukagua na waridhie kama uwanja huu utumike ama usitumike. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.